Hi guys, karibuni tena katika chaneli hii ya Jifunze Urembo, na mkononi mwangu chini ya udhamini wa Zamora. Mkononi mwangu nina eyeshadow hii Glam Eyes kutoka Zamora. So nitatumia kwa ajili ya hii cut crease. Mwanzo mpaka ungana na mimi, naitwa Leila, uangalie jinsi ya kupaka hizi eyeshadow kwa jicho hili hapa la cut crease ili uweze kujifunza vitu mbalimbali na kutumia rangi mbalimbali kutoka hapa. Kaa na mimi.
Kwanza kabisa nitapaka hiyo concealer. Concealer inafanya eyeshadow zako zikae muda mrefu. Napaka concealer nyeupe ili eyeshadow zangu ziweze kuonekana. Inafanya kama ni eyeshadow base na blend vizuri sana ili zisikatike katike. Kisha nachukua hizo blending brush nazo mkononi kutoka Zamora pamoja na hiyo eyeshadow yenyewe. Nitaanza na hiyo brown. Ni mwanga wa taa, inaonekana kama brown ya kawaida lakini ni dark brown. Nitaipaka kwenye crease yangu vizuri. Baada hapo nachukua blending brush, natumia hiyo orange. Nita blend taratibu. Hapo sasa unatakiwa utumie muda wako vizuri sana kwenye blending. Blending, blending, blending vizuri ili iwe soft, iwe smooth. Baada hapo nitarudi tena kwenye brown, ile dark brown, nitapaka hapo kwenye inner corner. Pia nitatumia muda wangu mzuri kwenye blending. Blending, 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 blend, that's the key. Kisha nitachukua tena concealer ile nyeupe, nitaikata sasa crease yangu kwa kutumia concealer brush na concealer yenyewe. Kwa utaratibu kabisa unaikata crease yako kama vile unavyoshape wanja. Kwa hiyo inahitajika utaratibu kabisa. Mtaniwia radhi sana, kamera yangu imeingia vumbi pasipo mwenyewe kujua, imebadilisha muonekano. So nimeamua kuipost hivyo hivyo ile, nafikiri mnaona vizuri. Kisha natumia rangi ya maroon. Brush zote nilizotumia ni kutoka Zamora. Una tap vizuri ili rangi zako ziweze kukaa. Alafu nitatumia hizo shimmer ambazo ni nimechanganya hapo kama brown hivi na wanaita cream. Kisha nachukua hiyo nyeupe nitapaka hapo mbele. Nitaniwia radhi sana, kamera yangu imeweza kunizingua vibaya vibaya vibaya, lakini I hope kwamba mtaona rangi ninazozipaka na hatua ninazozifanya. Ni jicho ambalo liko tu very simple. Kisha nachukua hii brown naipaka chini ya kope zangu. Nifanyie mazoezi. Nitafurahi zaidi kama utanitumia kazi zako wewe unayejifunza. Hiyo ni eyeliner pia kutoka Zamora, tattoo eyeliner. Nitafurahi ukinitumia kazi zako wewe unayejifunza kwa hilo jicho Instagram yangu ama kwenye namba hiyo ya 0752 14 44 58. Inapatikana WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanitumia nione mazoezi yako unavyofanya, wapi unakosea, wapi unapatia, ili tuende sambamba, nijue kwamba sasa nina wanafunzi ambao wanajifunza ama unaweza kuongeza ujuzi. Ni jicho ambalo liko very simple, linahitaji tu makini na utulivu, lakini liko simple sana. Namna hiyo. Kisha kinachofuata anachukua mascara na kutoka Zamora, nachana nyusi zangu vizuri. Vifaa vyote ni Zamora Cosmetics na hiyo ni kope aina ya Mish. Basi naibandika, ni kope nzuri, ni kope human hair, ni kope safi kabisa. Okay, na huo ndo muonekano wangu. Jicho la pili nitalimaliza out of camera na hivyo ndo ninavyoonekana nikiwa nimemaliza. Thanks for watching. Tafadhali endelea kushare, kusubscribe and comment hapo. Naendelea kufurahia huduma zingine zinazofuata. Till next time. Bye bye.
Ain't nobody better.